Sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa bahati mbaya sana tumekuwa tukihisabu msiba ni ule unaowafika wenzi wetu wanaokufa, tukabahatika kuwakosha, kuwasalia na kuwazika. Huo ndio tunaona ni msiba. Hatuoni msiba ambao ulioko mbele yetu. Tuna Ramadhani leo ya 16. Huu ni msiba. Ndani yake Mtume ametuambia kuna kumi la rahma. Ndani ya kumi la rahma limepita, kuna watu hawakurehemewa na Mola, wamefunga masiku 10, lakini hawakuacha tabia ambazo walizo nazo na kusababisha kukosa rehma za Mola wao. Wamefunga, kumi la rehma limepita, hawana istighfar. Kuna watu hawakubahatika toka Ramadhani mpaka leo kuchangia sadaka. Kuna watu toka Ramadhani mpaka leo hawakulisha mayatima. Kuna watu wamefunga Ramadhani mpaka leo hawakuamrisha mema, hawakukataza mabaya, hawakufanya idhkari. Wao wamefunga kushinda na njaa, kujizuia kula na kunywa. Huu ni msiba. Katika huu msiba tunategemea Ramadhani hii tuliyobahatika kuwa nayo ili tupate nusra baada ya kufa kwetu, lakini matokeo yake tunaichezea hii Ramadhani, inaondoka. Katika kuondoka kwake tunabaki ni muflis, tunarejea pale aliposema khatibu, tunafunga kimazoea, hatupati mabadiliko, nyoyo zetu hazipo katika kumhofu Allah tabaraka wa taala. Niulize, uko wapi umoja wa Waislamu wa Kiislamu ndani ya Uislamu ambao Mola ameusifu watu hawa ni wenye kuhurumiana wenyewe kwa wenyewe? Uko wapi umoja wao hawa, wakati ndani ya umoja wao kuna mayatima, kuna wajane? Ndani ya umoja wa Waislamu wapo na wanahimizana, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraq. Ihtisamu yao iko wapi wakati kuna wajane wanahangaika, hawajui watafutari wapi? Na hao wajane kwa namna moja au nyingine, waliowaoa hao wajane, kama si kaka yako ni kaka yangu. Huyo mjane anakuita wewe ni shemeji, mumewe ambaye ndio kaka yako kesha zikwa, na wewe unajua kaka yako kazikwa, na unajua kaka yako kaacha watoto. Uko wapi umoja wetu leo Waislamu, wakati wajane wanahangaika na mabeseni ya nyanya mitaani kuhakikisha watoto hao walioachwa na kaka yako wanapata aftari, watoto hao wanafunga? Uko wapi umoja wa Kiislamu ambao tunaohangaika nao wakati wanawake hao wajane waliofiliwa na ndugu zetu wanatembea na mabeseni ya samaki?
Uko wapi umoja wetu? Tunataraji radhi za Mungu tutazipata kwa sala hizi zilizojaa pancha, sala zenye mapungufu kadha wa kadha. Tunaziamini sala hizi ndizo zinazotutia kibri. Sala zetu, watukufu wa Islamu, zina mapungufu mengi. Tuna watu wanafunga mchana tu, lakini baada ya kuftari wanakutana na vimada wao. Nifunga sahihi? Nifunga sahihi? Nifunga sahihi hiyo au nifunga ya mazoea? Haya, niwaulizeni swali. Mimi na wewe tumefunga funga hizo tulizozifunga, na hii ya leo ndio tunayo, lakini Shaabani tu ya juzi kuingia Ramadhani hii tayari mimi na wewe tumehadaa wake za watu, tumewazini wake za watu. Baada ya kuwazini wake za watu, tukiwa tunajua tunafanya dhulma ya kumdhulumu ndugu yako Muislamu. Unajua unachukua mke wa mtu ndani ya Shaabani. Katika hiyo Shaabani sasa inakuja Ramadhani, halafu umefunga. Naomba uniambie wewe ndugu yangu, mimi na wewe tumezini wake za watu ndani ya Ramadhani, kabla ya Ramadhani kuingia, sasa ndio tumefunga. Je, funga zetu zikoje hapo? Ni funga za kimazoea au sio za kimazoea? Ili huo umefunga, chukua upanga mwenyewe, nenda kwa uliyemzinia mke wako, Mungu hapo haingii. Alafu mwambie bwana, mimi nimekuja hapa bwana, tunataka kufunga mie. Bwana, shetani alinipitia nikamzini mke wako bwana, na sasa naingia kwenye kufunga ili Mungu anisamehe. Naomba bwana unisamehe. Panga hili hapa, fanya utakavyoweza. Yuko Muislamu namna hiyo? Yuko Muislamu namna hiyo? Ni Waislamu wangapi tuliomo humu tayari tushazini wake za watu? Ni wangapi ambaye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin amin. Alafu assalamu alaykum wa alaykum salam. Huyo atarju nabiyata wa lam yatruk masalikaha, mnataraji kuongoka, alafu vipando vya kuongoka hamtaki kuvipanda. Hii ndio hali halisi ilivyo. Nusura yetu kwa Allah ni ndogo. Tumepata nafasi hii, tuogelee katika kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika umoja wa Kiislamu, umma kama huu, nondo 200 kitu gani katika watu wenye kutafuta radhi za Mungu? Nondo 200 kitu gani? Itashangaza kama Ramadhani itakwisha, nondo za kukamilisha ukarabati wa msikiti hazijapatikana, itakuwa ni ajabu. Na sijui ni kwa nini itabidi wewe uwepo hapa, inabidi ueleze kwa nini uwepo hapa, una faida gani katika Uislamu? Kwa hiyo lazima Waislamu tuazimie amali zetu nyingi, umri wetu mdogo, mambo yetu mengi. Kwa hivyo katika muda huu wa umri uliokuwa mdogo, tuhangaikeni na akhera. Dunia ishakwisha, hatunayo tena dunia. Katika umri huo ulionao, usidhanie kuna miaka mingine tena itakuja kuwa sawasawa na hiyo uliofikia. Vyovyote iwapo lazima ufe, vyovyote iwapo lazima ufe. Kwa hivyo kufa katika hali ya kutengeza akhera yako. Nichukue fursa hii kwa Ijumaa hii ya leo, tumebakisha Ijumaa moja au mbili tuwe tumetoka ndani ya Ramadhani. Huu ni msiba, turudi kule tulikokuwa, turudi kule tulikokuwa kwenye maisha ya mazoea. Wakati Mola ametuambia hii Ramadhani nimeileta la'allakum tattaqun, ili muweze kuwa wacha Mungu, mubadilike kutoka hali mliokuwa nayo mwende katika hali iliyokuwa sahihi.
Hali ya maisha ya mazoea tuachane nayo, tuishi katika maisha ya kiuchamungu, ya kuhurumiana, ya kupendana, ya kusaidizana. Haya ndio maisha ambayo Waislamu tunatakiwa tuishi nao, na haya ndio niliyasema na ninaendelea kuyasema. Ofisi yenu ya Sheikh wa Mkoa hapo imeandaa kamati maalumu ya kusaidia mayatima na wajane, na kila mtaa tunayo orodha ya mayatima na wajane. Kwa hivyo juzi au jana TANESCO wameleta chao, na nimewaambia na nawaambieni na nyinyi, hawa mayatima ni mtoto wa ndugu yako na mtoto wa ndugu yangu. Inakuwaje sisi tushindwe kuwasaidia watoto wa ndugu zetu walio mayatima, halafu iwezekane watu kutoka nje ya nchi ya Tanzania wawe wana machungu na watoto wa ndugu yako kuliko wewe mwenye damu na ndugu yako? Huu ni msiba, si msiba? Huu ni msiba, si msiba wa Waislamu? Ni wangapi tuliokuwa na watoto wa ndugu zetu mayatima? Ni wangapi ambao tunaokaa tunasali tunafunga, halafu tunataraji, hatuwatazami kwa rehma, tunasubiri Waturuki watoke huko Uturuki waje wawasaidie watoto wetu, watoto wa ndugu zetu, wawape michele, wawape sukari. Sisi tuna udhalili gani wa kushindwa kukusanya michele na sukari kuwawekea mayatima na wajane? Tuna udhalili gani? Tuna unyonge gani? Araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin fawailun lilmusallin. Hizi sala tunazozitegemea tunaacha kuwatekelezea haki zao watoto wa ndugu zetu. Tuache kuwaita mayatima, tuseme watoto wa ndugu zetu, watoto wa ndugu zetu, watoto wa jomba zetu, watoto wa mama zetu wadogo. Inakuwaje wanahangaika? Wewe iftari zako nyumbani unatupa, unamwaga, mwisho iftari zako unamwaga. Tunakosaje utaratibu wa kuhifadhi vyakula? Tunakosaje utaratibu wa kukusanya vyakula kwa ajili ya mayatima, kwa ajili ya wajane? Tunaona fahari jamaa watoto huko Misri waje hapa Misri, Singida, wametoka Misri huko, waanze kugawia watoto wetu, wajane wetu, na sisi wanaogawiwa ni wajane, ni wake zetu. Ni mke wa ndugu yako, uko wapi umoja huo? Halafu kwa nini hamuoi wake wa ndugu zenu mkawahifadhi mkawastiri? Kwa hivyo watukufu wa Islamu, akhera yetu iko karibu sana, akhera yetu iko karibu sana, na Mungu ametupenda kutuweka ndani ya hii Ramadhani. Hebu tufanyeni haraka kuendea msamaha kabla mmoja wenu hajatokwa na umauti. Sasa kwa uchache huu tulionao hapa na mambo tulionayo ni mengi, kwa ajili ya Mungu na Mtume, kwa ajili ya Mungu na Mtume. Ikiwa hutaki, unaisubiri siku ya kwenda zako akhera, halafu majambazi wasiyetumia silaha, wasiye na hofu ya Allah, waliobaki katika mgongo wa ardhi, na waita majambazi. Kama ndio wewe jambazi, ukichukia chukia. Ukishakufa unachukuliwa kwenda kuzikwa, halafu majambazi sisi tuliobakia katika mgongo wa ardhi, ndugu zako wanakusanya mchele, wanachukua ng'ombe, halafu wakishachukua ng'ombe wanachinja, halafu wanatuita sisi majambazi tuje tukufanyie dua ndugu yako yule aliyekuwa ametangulia mbele za haki huko kaburini, ambaye ni mimi na wewe.
Haya, sisi majambazi tuliobakia ndani ya mgongo wa ardhi, tukishakuja pale katika kukuombea wewe dua, tunaulizana kwa sababu tuna haraka, kwa sababu tuna mambo mengi katika dunia, halafu uwepo wako wewe kwenye kaburi sisi hautuhusu, unahusika wewe, ila ndugu zako wametutaka, wametukusanya, wakajikusuru, wakafanya waliofanya, wakaingia gharama za madeni katika madeni yao kumtakia rehma ndugu yao. Jambazi wewe na mimi tumeitwa, alafu tunakaa pale tunachukua ubani tunaweka Fatiha, si ndio shekhe? Baada ya Fatiha halafu tunaanza kusema inatupwa tena. Kitabu chenyewe kinachukuliwa Qurani. Wengi nimekwisha kuwaona kwa macho yangu katika ile Qurani, akishamaliza kuisoma haiweki kwa heshima, anatupa huko pap, halafu anachukua nyingine. Kama nyie hamuoni khiari yenu, labda nyie wenzangu nakuwa mna macho lakini vipofu, wanaitupa anasoma. Hawa ni majambazi. Wakimaliza hawajafanya kile walichoitiwa, wanaletewa ubwabwa pale, wanauliza lete kachumbari. Wewe ndugu yangu ambao sasa unanisikia, wakati wa kutengeneza kaburi yako ni sasa, sio wakati umeshapelekwa. Ndugu zako wanawaita majambazi, na majambazi hao ni sisi, na ujambazi huu tunaofanya tunaona. Atakayechukia ndio huyo huyo. Na msije mkaondoka mkasema shekhe anakataza khitma. Asikatazi khitma, mimi mwenyewe naisoma khitma, na leo nina dua ya baba yangu, nimesoma khitma mwenyewe kwa kuepuka na hali tulionayo, tunavyoiona mwenendo wa watu tunavyokwenda sasa. Watu wanatakiwa wawe wanadhibiti hali ya mambo yanavyokwenda. Toa gharama zako, chukua wanafunzi waweke kitako, wasome Qur'ani kwa ajili ya baba yako na mama yako. Halafu hiyo vifo unataka kufanya, waite watu wape, vinginevyo ni dhima unawapa, wanachukua dhima, wanakuwa ni majambazi. Kula wali wa watu bure, kazi waliofanya hakuna.
Nuru ya Muhammad.
Dua ikisoma pale, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskanahu fi janna, yeye hata kuitikia ile, yeye kusema tu amin, hakuna. Na umeitwa uje pale ili uitikie tu dua, useme useme useme, shida tabu. Mtu anachukua simu yake, wewe shekha anahangaika, Allahumma ighfir lahu warhamhu, wanataja majina hapo tena. Wewe anayetaja siku nyingine alikuwa rafiki yako, kipenzi chako, ukienda naye huku na kule, linataja jina lake, wewe wala uhangaiki na Allahumma ighfir lahu warhamhu, siku vijana ndio kwanza una chati na wewe uko kaburini unafanya nini? Unakula mkononto. Na sisi ndio maiti watarajiwa, tuna haki, tuna haja ya kuyapamba makaburi yetu tukiwa hai, au tunayapamba makaburi tukishakufa? Naulizeni maswali Waislamu, makaburi yetu tunayatengeneza, tunayapamba tukishakufa au wakati huu wa sasa? Ikiwa ni wakati huu wa sasa, kila mmoja atie nia yake hapa hapa tupate 500,000. Kwa uchache huu mnaoona ni uchache, lakini 500,000 tukizitaka hapa ni nyingi. 300,000 zibaki ndani ya msikiti, 200,000 ziende katika fungu la wajane na mayatima. Kesho kutwa wanunuliwe chakula hapa, waletewe waje waorodheshwe. Nimesema sana, mmenisikia sana. Anayengojea kuja kukopewa mchele na ng'ombe aongeze dhima juu ya dhima, asitoe sadaka yake, abaki nayo, asubiri msaada wa dua mtakayekuja kuombewa na hao majambazi, sisi tutakayekuwa tumebakia hai. Lakini anayejua kwamba anatakiwa kuitengeneza kaburi yake kabla ya kufa kwake, ndani ya uhai wake, ambaye Mungu aliyosema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Kama unakufa sasa, umefanya wema mdogo wa kutoa shilingi yako 10,000 kwa ajili ya kutengeneza akhira kaburi yako. Mungu alijalie kaburi lako wewe liwe ni bustani miongoni mwa mabustani ya peponi. Mungu akuhifadhi na adhabu za kaburi baada ya kufa kwako. Unatoa sadaka yako namna hii.
Kila mmoja sasa amwambie Mwenyezi Mungu namna hii, ninahitaji nihesabiwa hapa 500,000, imamu abaki na laki zake tatu, tubakie na utaratibu wa kuendelea na utaratibu mwingine. Kwa hivyo niwaombeni nyote kwa pamoja, simameni hapo ulipo, ulicho nacho unakijua na Mungu anakijua. Wewe umekiweka mfukoni mwako, lakini Allah anajua ndani ya mfuko wako unao kiasi gani, na Allah ndo anajua nukta yako ni ya muda gani ya kuondoka ndani ya ulimwengu. Inukeni, leteni sadaka. Baada ya sadaka tuombe dua, Mwenyezi Mungu atuendelee kutuhifadhi, atupe mwisho uliokuwa mwema. Taratibu, mwelekee Mola wako, fanya nia yako. 500,000 ndogo sana hizi, 500,000 ndogo sana. Kama kweli tua moja Waislamu, 500,000 ni ndogo sana. Mwisho natoa tangazo, tarehe 16 Jumapili ijayo tutakuwa na maandamano madogo ya kupinga ushoga na ukahaba ambayo unayoendelea katika baadhi ya mitaa yetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niwaombeni Waislamu muhamasike, mtoke kwa wingi. Zafa yetu, maandamano yetu yataanzia katika msikiti wetu huu wa Takwa, na tutaendea hapo katika viwanja vya stendi ya zamani, na hapo ndipo tutakapotoa kauli yetu kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti, lakini pia tutaiambia serikali yale madhila ambayo tunayoyapata juu ya kupinga ushoga, lakini juu ya kupinga ukahaba ambao unaendelea katika mitaa yetu na katika majumba yetu ya wanawake kujiuza. Kwa hiyo hii ni dhima ya kila Muislamu. Mkimaliza kuweka fedha, tukae kidogo hapo. Wakina mama na nyie nakuja huko, mnisubiri. Haya, tusome wal asr, lilafi na kula audhu birabbil falak. Wakati huo unaweka sadaka yako hapo, mwambie Mwenyezi Mungu akuhifadhi siku ya kufa kwako. Kuna watu wanakufa vibaya jamani, Mungu atuhifadhi katika kufa kwako na kufa kwangu. Mungu atuhifadhi. Mungu ajalie makaburi yetu yawe raudha min riyadhatil janna. Mungu atuthibitishie ulimi wetu wa masuala ya munkar wa nakira pale kaburini. Pale kaburini hakuna rushwa. Sheikh, tafadhali nikuombe uendelee na utaratibu wako.
Inshallah. Islam, kuna wale wametoa sadaka zao kwa ajili ya kuombewa dua. Kuna mwingine katoa 100, shilingi 500 moja, na kuna mwingine katoa shilingi 10,000 kwa ajili.